Mambo vipi Mwana KOA TV, kama ni mara yako ya kwanza tafadhali subscribe na turn on notification. Baada ya mchaluano mkali kweli kweli kati ya Mange Kimambi na Nana Doll, hatimaye wameweza kumaliza tofauti zao na wapo pamoja sasa. Wameweza kuongea katika WhatsApp yao, wameweza kushare Mange Kimambi kwamba tofauti zao zimekwisha na ameweza kuongea vizuri kabisa na Nana Doll. Nataka nikusomee kile ambacho Mange Kimambi ameweza kuandika katika mtandao wa Instagram. Katika chati ambazo amevujisha, za kwanza hapa zimefutwa, lakini za kwake hapa anasema, my dear, this is my job and you wrote public that is I should get my fact right. How was I going to save my reputation and my job bila ku go all in? It's okay, yameisha, apologize accepted. Inaonekana Nana Doll kwa maelezo haya ni kwamba Nana Doll ameweza kumuomba msamaha Mange Kimambi, ndio maana Mange Kimambi ameweza kumsamehe na amesema kwamba msamaha umekubalika. Lakini pia hakuishia hapo, lakini aliweza kuendeleza na caption ambayo ilikuwa inasomeka hivi: nimeongea vizuri na mdogo wangu Nana Doll, tumeelewana what went wrong. Nimemuelewesha kuwa hii ni ajira yangu. Mtu anapojaribu kundiscredit inabidi ni fight kusave kazi yangu. All I did was kumsifia kwa accomplishment yake. Maybe kulikuwa na one sentence that hakuipenda, ila in general it was very positive. Very positive. Her response was uncancelled for. Alafu Nana Doll ndo mmoja wa mastaa wa Tanzania, nampendaga mdogo wangu mno, sijui hata why aliibuka hivyo leo, maybe sababu simple negative, akadhani maybe I know nothing about her. I don't know why happened kwa kweli.
Ndugu zangu wa Tanzania,
Always I went move on, always went move please, case closed. Hayo ni maneno ambayo Mange Kimambi ameweza kuzungumza au kuandika katika mtandao wa Twitter, wa Instagram kumrazi, baada ya mbiringe za hapa na pale kati ya Mange Kimambi na Nana Doll kuchafuana katika mtandao wa Twitter. All in all, wameweza kumaliza tofauti zao na ameweza kusema kwamba kwa sasa wapo pamoja, na amesema kwamba anamkubali sana Nana Doll. Hayo ni maneno ya Mange Kimambi. Watu wameweza kutoa maoni tofauti tofauti, lakini Michael Masola anasema uzuri nimeshahifadhi maktaba, aje akane miaka ijayo turuke naye tena. Lakini Abigail Chams News anasema da, ila dada Mange wewe ni kiboko. Lakini Dorothy Caroline anasema kashusha silaha chini, hataki tena kunyonya. Ametukana kidogo. Lakini TZ Trending Habari anasema da Mange hiyo message yake ya kuomba msamaha usingeziba, tuone vizuri msamaha wake. Lakini Makoro anasema asante Damange, Mungu akubariki. Lakini Vanica anasema Mange you have a soft heart nowadays. Na Mange akaja akamjibu akasema nazeeka ndugu yangu, zamani hapo nisingesikia la mtu yani. Lakini Sweet na Fidha anasema ukiona Mange kasamehe mapema, muamala ushasoma. Akasema never, na Mange Kimambi akaja akamjibu never. Edith akasema Nana ana akili sana, kashusha panga chini, ugali ungepotea. Lakini Slay with Bahari anasema jamani dada Mange. Lakini Thililiza anasema Mange siku hizi anageuka chapati. Lakini Pink Ruth anasema Damange, mbona kama siku hizi unakubali msamaha fasta fasta hivyo? Mange akaja akasema mi roho ndogo sana, mtu akisema sore tu huwa siwezi kukataa, ndio hivyo nilivyo. Hayo ni maneno ambayo Mange Kimambi ameweza katika mtandao wa Twitter, wa Instagram, lakini watu wameweza kutoa maoni yao hapo kama nilivyokusomea hapo. Jina langu ni Dee wa KOA TV, tukutane katika habari za entertainment. Bye bye. Kama mara yako ya kwanza, tafadhali subscribe na turn on notification ili uweze kupata taarifa nyingi zinazoruka hapa hapa KOA TV. Ciao.